Karibu mpenzi mtazamaji wa D.I.S TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Leo kwenye kipindi chako tumetembelea Kasenga, mtaa wa Kasenga, ambapo tumekutana na bibi yetu ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na maisha yake kiujumla. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bonyeza kwenye alama nyekundu. Napobonyeza, usisahau pia kubonyeza kwenye kikengele kisha kubonyeza kwenye alama nyekundu.
Jambo bibi.
Jambo tate,
Kwa jina unaitwa nani?
naitwa Vumilia Ana.
Vumilia Ana. Tunakuona uko hapa bibi yetu. Sijui katika maisha yako unaweza kutueleza kidogo historia yako ya maisha, enzi hizo zamani ulikuwa unajishughulisha na mambo gani?
Mimi tangia hapo zamani nilikuwa nashughulika na mambo ya mlimo. Nisa magonjwa yamemtatiza, magonjwa ya kichwa, macho.
Ndio.
Macho yanaluma, kichwa inaluma. Jicho moja ishafungana, siona tena naanza na licho moja.
Anayo magonjwa yametokana na nini yani? Yamekuja tu ghafla au?
Ndiyo yalikuwa ghafla.
Na ni miaka mingapi hivi sasa unasumbuliwa na hayo magonjwa?
Miaka 4 hii.
Miaka 4. Unaweza kutueleza kifupi kuhusiana na familia yako, inaishi vipi na huenda una mume au?
Sina mume.
Lakini una watoto?
Nilizaa tu watoto wawili.
Kwa hayo magonjwa yako unaweza kutueleza, je, umeshawahi kupimwa au kutibiwa?
Sijawahi kutibiwa juu sina hela.
Au una hela? Sasa watoto wako wanajishughulisha na wanafanya kazi gani?
Na wana kazi.
Na wana kazi. Je, wanasoma au
Hawasomi.
hawasomi? Ni kitu gani haswa ambacho labda unaweza ukahitaji watu wakusaidie kutokana na matatizo yako?
Naanza hitaji wanisaidie tu hospitali. Franga ya hospitali niende Burundi. Juu magonjwa niko nasikia huko ananiambia mwana elezea hayo, ananiambia niende tu Burundi ndio watanitunza.
Ndio. Ndugu mtazamaji, najua kwa hali hii unasikia kile ambacho bibi yetu anatueleza kutokana na magonjwa yake. Wewe ambaye una moyo wa huruma unaweza kumsaidia mchango wote ule, itakuwa ni jambo muhimu sana na utakuwa unafanya jambo la heri na Mungu atakubariki. Sasa bibi, unaweza kutuambia kuhusiana kidogo na namna ambayo unakula, kuishi, sehemu ambayo unalala?
Naishi vibaya. Huko siku niko na ninabaki siku 3, siku 4 sikuli. Sasa hivi leo tangia juzi mpaka ti leo siakula. Niko tu na njala.
Pole sana kweli. Ila unapoishi unaishi vipi?
Naishi kwa mateso.
Naishi kwa mateso. Je, unapanga au uko nyumbani kwako tu?
Kwa mamangu.
Kwa mamako. Na hapa hivi ambapo uko hapa barabarani unafanya nini?
Hakuna, naikala tu.
Yaani unakaa tu kupoteza muda.
Poteza muda na mawazo.
Ila je, unaweza kutueleza hivi una miaka mingapi?
Mie miaka kuzaliwa.
Ndio. Ndio.
Mimi sijuage sasa kuhesabia, nilizaliwa kama 1958.
Mwaka 1958. Ndio. Mpenzi mtazamaji wa D.I.S TV, najua unakwenda kuelewa na unakwenda kujua matatizo mangapi ambayo bibi yetu anayapitia. Je, wewe ambaye una moyo wa huruma, kwa nini basi usiwe na moyo kabisa na umsaidie bibi yetu kuepukana na haya matatizo? Ana siku kama 3 hivi ajala. Kwa basi na moyo wa huruma na ujue ni kipi ambacho unaweza kufanya ili kumsaidia bibi yetu, na hata kwa sehemu ambayo analala, kwa matibabu itakuwa ni vema zaidi na Mungu atakubariki pia ukifanya hivyo. Je, unaweza kutueleza bado una wazazi au vipi?
Sina, wazazi wangu wote walishafariki.
Shafariki. Pole sana,
Mama wote wamefariki.
ila ndicho kiulimwengu. Tuna kidogo hapa, unaweza ukanunua hata sabuni.
Asante. Nashukuru Mungu awabariki.
Ndio.
Muendelee na kazi.
Asante, tunashukuru na sisi pia.
Msishie kwangu tu, muendelee kwa wengine.
Ndio.
Okay, asante sana, tunashukuru bibi. La jua tu ni D.I.S TV na mimi hapa ni Abdul Juma, bila kusahau ndi kamera niko na GKF. Endelea na sisi upate kufahamu mengi zaidi. Usisahau lakini kusubscribe channel yetu Dems International Star, utakuwa unafanya vema sana. Asante, bye bye, ciao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bonyeza kwenye alama nyekundu napobonyeza, usisahau pia kubonyeza kwenye kikengele kisha kubonyeza kwenye alama nyekundu.